Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Watakuvunja moyo. Umewahi kwenda kuabudu na mtu anakuambia haya mavazi hatuvai, wewe mbona ni mchafu, hii kanisa sio la wachafu, wewe mbona hutoi sadaka? Na kuna watu ambao wanadhani kabisa ya kwamba tunakwenda kwa Yesu ili tufanye vitu vinavyofanya yeye atupende. Tunakwenda kwake maana alifanya vitu kwetu. Nataka niwaambie ni bora kwenda kwa Yesu. Kuna saa unaenda kwa mganga na anakupa masharti. Na ngoja niwaulizeni, waganga kabisa wa jamaa ni watafutaji wa kidigitali, ni matapeli. Na ngoja nikuulize swali, haujiulizi ni mganga gani uliyeenda akakuagiza umpelekee tembele? Yaani anakuambia mama, katafute tu fungu moja la tembele nitakushughulikia. Nani aliwahi kukwambia? Anataka nyama. Na wewe haujaelewa tu kwamba mganga amemisi nyama. Nyumbani kwako una mwezi hata hujui nyama. Unapeleka kuku mweusi kwa mganga, na ukifika anachinja, anakwambia hapa shughuli imeisha, wewe ondoka. Ukiondoka anasema jamani, andae hiyo nyama mama. Alafu akilini anasema wajinga ndio waliwaambia nenda wapi? Kwani anasema aliambiwa aende wapi? Aliambiwa tu beba godoro lako, fanya nini? Nasikia kwamba godoro lina harufu, lakini yeye ana harufu, nguo zake ni za miaka hiyo, kwa hiyo nguo zake zimechakaa. Amebeba godoro lililochakaa lenye harufu, amevaa nguo zilizochakaa zenye harufu, hajaoga kwa muda wa miaka mingapi? Mwili wake una mbolea inayotosha kuotesha mchicha. Nini hamwezi kuelewa tu. Lakini jamaa alipoponywa akasema ninakwenda kanisani. Kama kuna kitu kinagusa maisha yangu ni maamuzi ya huyu, anasema ninakwenda kanisani. Na ndio maana walipomwona walimshangaa, lakini anasema hivi nilivyo nitakwenda kanisani. Nataka nikwambie, Yesu anapokushughulikia kuna mahali pa kwenda. Nenda kanisani. Hey, jamani, Bwana asifiwe. Na ngoja nikwambie, uende kanisani utakapokutana naye. Ngoja nikupe siri. Palikuwa na masinagogi mengi nyakati zile, palikuwa na mahekalu mengi ya miungu, lakini alipoponywa alienda mahali, na yeye alipoenda mahali ndipo mahali Yesu alipomkuta. Nataka nikwambie, ni kweli unakwenda kanisani na umeponywa na Yesu, unakwenda kanisani. Nikuulize swali, unapoenda huko unakoenda baada ya kuponywa, Yesu atakuja akukute? Maana sikiliza, kuna kitu ambacho yule mgonjwa kama angelienda nyumbani asingelisikia maneno ya Yesu. Ni kupambana. Kuna saa utakatishwa tamaa, utavunjwa moyo. Pambana, usikate tamaa mapema. Wokovu ni kitu cha thamani mno. Pambana, kinahitaji kung'ang'ana. Kuna saa hata hivyo unasikia kabisa wanakuambia kwamba wewe hujaja kanisani siku nyingi, umekuja kwenye nini leo? Waambie nimekuja. Saa inakuja wanaweza kabisa, ngoja nikwambie, hata kuna huduma nyingine wanaweza wakakutishia kwamba hawatakufanyia maana umeamua kwenda kwa Yesu. Waambie yeye aliyeniita atanihudumia. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, akaingia kanisani akakaa. Hey, akafanya nini? Wewe hujaelewa. Akaingia akafanya nini? Vuta picha, unafikiri alikaa tu mara moja akakubaliwa? Mimi sitaki kufikiri, kwa sababu mtu wa aina hiyo alikaa, alipokaa, aliyekaa karibu akanusa, akahama, akaenda sehemu nyingine, akajaribu tena kukaa, aliyekaa akatazama sana. Angekuwa wa kukata tamaa angetoka. Ngoja nikakwambie, hata wakikusunya, tulia kanisani. Tulia kanisani, Yesu aje akukute wapi? Kuna habari njema mno ambayo usipoisikia kwa Yesu hujapona. Nataka nikwambie hujapona. Na Biblia inaeleza ya kwamba tunapoelekea mwisho, sikiliza vizuri. Biblia inasema baadaye Yesu akaenda hekaluni. Tafsiri yake ni kwamba Kwa Yesu sikukuu haikuwa kipaumbele. Kipaumbele kilikuwa mahitaji ya wale wagonjwa. Alafu baadaye kabisa akaingia hekaluni, akamkuta amekaa. Sikiliza maneno ya Yesu. Sasa umekuwa mzima. Hakutamka kule birikani. Nielewe vizuri. Hakutamka wapi? Anatamka wapi? Kauli iliyotumika neno umekuwa, hata tu kwa Kiswahili chetu ni wakati timilifu. Sasa umekuwa nini? Mzima. Yaani sikiliza nikwambie, watu wazima ambao wamekuwa wazima wamekutana na Yesu wanaonekana kanisani. Wale wasiojali ibada, wasiojali ibada, wasiojali kwenda kanisani, wasiojali mikutano ya ibada, Yesu anapowakuta maeneo yao ya kazi, anawatazama, anawahurumia, anasema hawajapona bado. Akiwakuta kanisani anasema sasa umekuwa mzima. Usiache kwenda kanisani. Yesu anataka akija akukute kanisani. Ewe Bwana asifiwe. Alafu anamwambia angalia, usitende dhambi